Watatakiwa kulipa shilingi 20.18 zaidi, huku lita moja ya mafuta ya petroli ikitoka kwa shilingi 179.3. Dizeli nayo itauzwa kwa shilingi 165 kwa lita, ikiongezeka kwa shilingi 25 kulingana na bei ya hapo awali. Mafuta taa itauzwa kwa shilingi 147.94 ikiongezeka kwa shilingi 20.
Mafuta ikipanda, kila kitu inapanda. Mwananchi hana pesa na hana chochote.
Mafuta ikipanda hivi, hizi hatujaongeza nauli, ila wazazi wenye wamefinyika hapa Kenya, sijui hapa sisi tunaona serikali tafadhali wapunguze mafuta ifike around 80 100.
Sasa hivi leo asubuhi nimekunywa 35 35, nimekunywa ngiri 7 na nimepewa 78. Hata saa hii tunaongea vile nimefanya mahesabu, sina mafuta ya kurudi tena Kitui, hakuna, sina mafuta hata kidogo, hata gari yenyewe nimeiweka.
Wakazi wa Embu nao wamekiri kuwa na matarajio mengi na serikali ya Rais William Ruto, huku wengine wakiagiza Wakenya wawe na subira, kwani ni mapema bado.
It's only the president is barely less than a week in office. For sure we cannot castigate him. We need to give him time.
Ngoja Ruto afanye operation hii Kenya, maana Kenya ilikuwa pahali pabaya, ifanywe operation, mafuta ipande, but najua by January tutafurahia matunda ya Ruto. By the way.
Mafuta imepanda kabisa, tunalia. Rais, vile hiyo mafuta imepanda, tafadhali fanya jambo ishuke chini. Tena ndo hiyo stima hatutumii, tunalia hiyo stima.
Na mtazamaji, sasa kwenye maswala ya siasa ni kwamba baada ya muungano wa Kenya Kwanza kuonyesha